بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. نعم، نستمر في دروسنا. وصلنا في الحجر، وصلنا إلى قول الشيخ قال رحمه الله ونفعنا الله بعلومه في الدارين. قال أنواع الحجر اثنان: ما شرع لمصلحة المحجور عليه وتحته أفراد. Sio tuliashiria tu, akwambia hajri, anwa za hajri ziko aina mbili, imma ma shuri'a limaslahatika ay limaslahati almahjuri alayhi au limaslahati ghairi almahjuri alayhi. Sawa, nieleza sasa. Akwambia watahtahu afrad. Hii kipande cha kwanza ama aina ya kwanza akwambia watahtahu afrad, na chini yake kuna nini? Kuna afrad, yani kuna watu ambao ni mahjur alayhi limaslahatihim, wao wamezuiwa kutasarraf kwa maslahi ya nani? Yao wenyewe. Watahtahu afrad, na chini yake kuna nini? Kuna watu. Kisha akwambia wa ma shuri'a limaslahati ghairihi, na kuna hajri ambayo imewekwa kwa sheria kwa ajili ya maslahi ya mwingine, ay ghairi almahjuri alayhi. Wa tahtahu afrad, na chini yake pia kuna nini? Kuna watu. Yeye kisha akwambia shekhe, fa min afradi alawwali, min afradi alawwal, yani almahjur alayhi limaslahati man? Limaslahati nafsihi. Vizuri, almahjur alayhi limaslahati nafsihi. Akwambia alhajru fi almali ala safih, alhajru fi almali ala safih. Ai, kabla ya kuendelea afadhali tuende na ile ile itwaje njia alotumia yeye mwenye kitabu. Manake aliposema pale watahtahu afradi, kuna taaliqat ameweka. Kwa wenye taaliqat kuna taaliqat amefanya ameweka, lakini hata hamuna haja yani itwaje kwa kuziangalia, lakini ametaja kwenye taaliqat kwa ufupi ni kuwa ametaja baadhi ya afradi ambazo hazikutajwa hapa. Mwenye Yaquti amekutajia watu wawili peke yake ambao ni mahjur alayhi, safih ambaye ni mahjur alayhi limaslahati nafsihi, na kuna muflis ni mahjur alayhi limaslahati man? Wale ambao wanamdai limaslahati ghairi. Bas ametaja hao tu. Hiyo ndio kwenye matni. Lakini kwenye matni ya Abi Shujaa tayari kuna mtu ambaye ametajiwa hajri, ametajiwa nani? Kuna swabi ametajwa kule. Kuna majnuni ametajwa kule. Kuna nani mwingine? Si muflis tayari hapa pia ameshatajwa. Kule kumetajwa na mtu ambaye yuko katika maradhi ya kufa, fi thuluthi malihi, fi mazada ala thuluthi malihi, ametajwa kule kwenye hadithi. Sasa hao ndo wamekuja ametaja hapa kwenye taaliqati, amekwenda amefanya nini? Amewataja baadhi yao. Sasa wa min tahti, yani wa tahtahu afrad alladhi hujira alayhi limaslahati nafsihi, amesema wako watatu tu. Watu ambao wanafanywa hajri kwa maslahi ya nafsi yao ni watu watatu. Wa kwanza ni huyu ambaye ametajwa hapa, as-safih. Wa kwanza ni huyu ambaye ametajwa hapa ambaye ni nani? Ni safih. Huyo tutamueleza tukifika kwenye matni. Wa pili ni mtoto mdogo, as-sabi. As-sabi yuhjar alayhi fi jami'i al-muamalat. As-sabi yuhjar alayhi au huwa mahjurun alayhi fi jami'i ايش؟ Al-muamalat wa jami'i al-wilayat wal-qada. Hizo zote hawezi kuwa kadhi safi, mtoto mdogo hawezi kuwa kadhi, hawezi kuwa yeye ni wali wa kitu chochote, hawezi kufanya tasarufu yoyote, na hata maneno yake ni lahu, ibara zake zote atakazozungumza ni lahu, yani akizungumza chochote ni lahu, isipokuwa tu katika tasarufati mbili. Kwanza kwenye ibada, ibada za mumayyiz zinafanya nini?
Zinasihi. Ibada za mumayyiz zina, ama ghairu almumayyiz hata kwenye ibada hafanyi nini? Haisihi. Na pia mumayyiz ana ruhusa, ama mtoto yani ana ruhusa kumpa mtu ruhusa ya kuingia, anaweza kupeana yani idhnu dukhuli. Mfano kumebishwa mlango, baba akauliza nani, ama baba akamtuma mtoto, akaenda akamwambia mtoto nenda, akamwambia ingia. Ile anayo ruhusa. Ile ni muamala, si muamala wa kipesa, ile ni muamala, ile anayo ruhusa. Pili, iswalul hadiya. Pia mtoto mdogo ana ruhusa ya kupeleka nini hadia, ikiwa hajazoeleka kuwa ni mrongo. Yani mfano sasa mimi nina zawadi na mtoto pale nyumbani, namwambia bwana mpelekee Ahmad hii zawadi. Ha? Pia anayo ruhusa mtoto kufanya hivyo, kutumwa. Ingawa asli ilikuwa muamalati zake na tasarufati zake hazisihi. Hususan ikiwa amejulikana na urongo, tuambie hata huyu mtoto huyu ambaye amejulikana mrongo mrongo, basi hata kupeleka hadia hafai. Sawa? Nyingine ni kwenye zaka. Tafriqatu zaka. Yule mtoto anao haki, yani anao ruhusa ya kugawanya zaka ikiwa ataambiwa nenda pale, nenda nyumba ile, peana. Yani idha uyina falahu an ya'dhan lidukhuli as-sabi, falahu an ya'dhan lidukhuli wa yusilu alhadaya, yani wa fi isali alhadaya. Ni ambapo mna taalikati hizi ziko kwenye taaliki, ni wewe usome tu, hamutwalii. Weka tu ala, badala uandike waste time, chora tu line pale chini. Nyinyi ambao hamuna taalikati ndio nawasomea muandike. Wa fi isali alhadiya, lakini hadha in lam yujarrab kadhiban, ikiwa yeye hato jaribiwa kuwa ni mrongo. Kisha nyingine pia ni tafriqatu zakati in uyina mahalluha. Sawa? Tafriqatu zakati pia ana haki, ana ruhusa ya kufanya nini, ya kugawanya zaka ikiwa ataambiwa wewe enda kupeleka pale, haina neno. Sawa? Na pia mtoto mdogo kuna vitu anaweza kumiliki. Yajuzu tamalluku almubahat. ايش tamalluku almubahat? Yani kumiliki vitu vya mubaha. Yani mfano aweza kwenda kuwinda. Inaswihi. Sawa? Inaswihi. Wazi. Kwa hiyo mtu siku moja mtoto amekwenda kucheza cheza, akirudi amerudi na dushi. Amewinda dushi. Kapata dushi akaja naye nyumbani. Yule dushi ni wa mtoto. Yule dushi. Lakini leo atakwenda dukani anunue kitu si wake yule. Utamwambia haijanunuliwa. Mtoto hana tasarufu hiyo. Hadha ala almu'tamad. Sisi zama zetu wallahi yani hususan kwa kwetu mtoto yanunua yuauza, ajibu. Sawa? Mpaka hapo tuko sawa? Haya. Kwa hivyo kwanza tumesema katika hawa ambao wanafanywa hajri kwa ile maslahi ya nafsi zao kuna safia, itakuja maelezo yake. Kisha kuna mtoto, tushamgusia gusia. Tumegusia gusia tu mambo kidogo ambayo itakuwa rahisi kwenu kuelewa. Ya tatu ama mtu wa tatu ambaye ni mahjur alayhi li maslahati nafsihi ni majnuni. Majnuni mtu mwenye wazimu. Hadha mahjurun alayhi fi kulli shay hatta al-ibadat. Mahjur alayhi fi kulli shay hatta al-ibadat. Sawa? Na muamalat na wilaya zote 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 zote. Sawa? Lakini huyu pia anaweza kumiliki. Lao atakwenda awinde, akirudi yeye mwenyewe na uchizi wake, amerudi na paa, amewinda paa, ana tusema wake, atatindiwa, atapikiwa, atalishwa, ana ni wake, yeye ndo anamiliki. Ama amekwenda baharini mara, unajua akhi ni majnun, lakini kuwinda bwana ni biyadiman, biyadillah, riziki ni biyadillah. Chuma kimerusha net, ya salam, mara akija kitoa atamwambia anamiliki wale samaki, watauzwa na pesa zake au shay mithla dhalik. Fahuwa yamlik hadha, yakdir an yatamallak. Tamam, la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah. Kisha sasa huyo mahjur, yani mtoto na majnuni, si ni mahjur? Wakati gani ile hajri inafunguka? Manake mahjur manake ni Mahjur maana yake amezuiwa. Sasa wakati gani tunaomba khalas, sasa una ruhusa. Majnuni moja kwa moja idha afaqa, yamfaku hajru almajnun idha afaqa. Yule majnuni hajri yake inafunguka, inakatika, inavunjika wakati gani? Akirudi sawa, network zikirudi sawa. Yamfaku hajru almajnun idha afaqa wa yamfaku hajru sabiy idha balagha rashidan. Na hajri yule mtoto mdogo inafunguka akibalighi, lakini yeye akiwa rashid. Akiwa rashid, yani rashid ni mtu wao wanasema Allah, yani hapa tukichukua taarifu hii mama yangu karibu sote si marashid. Manake ar-rashid huwa al-muslihu lidinihi wa dunyah. Al-muslihu lidinihi wa dunyah, yani mtu ambaye amesuluhisha dini yake na akhira yake. Dini yake na nini na dunia yake. Ha? Yani huyo ni mtu ambaye hatendi dhambi, hakika ni kuwa Allah yuinuna. Lakini hapa wakisema la ar-rashid kwa upande huu, ama hapa tunasema tu ni mtu ambaye lam yubadhir fi mali, hajafanya israf katika mali yake. Sasa yule mtoto mfano amebalighi, lakini chuma, subhana al-khaliq, anakwenda ananunua peremende kwa 5,000. Tunaambia hadha mubadhir limali. Kwa hivyo amebalighi lakini lam yablugh rashidan, na huwa anafanywa test hiyo. Hivyo ndio inavyofaa kuwa. Sisi kutoishi astaghfirullah kama wanyama. Yule mtoto anafaa kufanywa test. Babake ama wali wake anaenda naye mpaka sokoni, anamwambia haya, hebu nunua kitu fulani. Anamuangalia namna ambavyo anabageni, namna ambavyo anazungumza, namna akinunua, akionekana yeye ni mzuri katika kubageni mpaka wamekubaliana ile bei, خلاص anarudi nyuma, yule wali wake ndo ananunua. Kisha akibalighi inajulikana huyu amebalighi Rashid. Naam, yamfaku hajru sabiyi, yamfaku hajru sabiyi bilbulughi rashidan, ama idha balagha rashidan. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sawa, mtasoma kwenye Umda, Mungu akiwapa uhai na uzima, mkiamua kusoma hicho kitabu baadaye, na kitakuwa mshatoka. Mtafundishwa namna ambavyo yule mtoto anafanywa test. Si mchezo, yule mtoto haendi tu test. Sasa mtu yote anastahili kununua. Nakumbuka sisi tukiwa tusoma, yule shekhe alikuwa kusomesha, Sheikh Omar Hussein, alisema hii yakuta, alisema kuna watu wanastahiki hajri, lakini watu waona wao ndio wenye akili sana. Maana utaona amekwenda ati nguo ya mchezaji mmoja mpira ameinunua kwa maelfu na maelfu ya madola. Nazimu wewe, hadha yastahiqu alhajr hadha. Wewe utatumia pesa vipi hivyo? Wewe ni safihi yani. Safihi kifiqhi hapa si tusi. Safihi ni almubadhiru limalihi kama itakavyokuja. Sasa huyu mtoto akibalighi na yeye ni Rashid, tumwambia moja kwa moja ile hajri inafanya nini? Inaondoka. Yani hazuiliwi tena kufanya nini? Kufanya muamalat. Lakini lau la haja amebalighi lakini si nini? Si Rashid. Basi tumwambia hajri ile inafanya nini? Inaendelea. Inaendelea mpaka lini? Mpaka ile siku kadhi ataona usafihi wake umefanya nini? Umeondoka, kisha atamwambia khalas alan fakaina alhajar, tumeifungua ile hajri, tumeivunja ile hajri. Kwa hivyo huyu mtoto tutaangalia akibalighi, kama ni Rashid marhaba, hajri imeisha. Kama si Rashid, hajri inaendelea mpaka atakapokuwa Rashid. Lakini akiwa Rashid sasa inakuwa ni mpaka ni kazi ya kadhi kuja kufanya nini? Kuifungua ile hajri. Lakini majnun na mtoto mdogo ambaye atakuwa Rashid, hatumgoji kadhi aje atuambie ati hajri hatumgoji. Manake si yeye aliyoiweka. Ile ni hajri ya kuzaliwa, ama huku ni hajri ile inaitwa al-hajr al-shar'i, si jali. Allahu a'lam. Au al-hajr al-asli. Sawa? Sema anwa'ul hajri, anwa'ul hajri tena hiyo ya kwanza. Kisha ya pili kwambia wa mashuri'a li maslahati ghairihi wa tahtahu afrad. Na nyingine sasa ni hiyo ya pili. Shuri'a li maslahati ghairi al-mahjuri alayhi, sah? Naam. Wa tahtahu afrad. Wa huna قال هنا anhaha ba'dhum ila 70. Yani baadhi ya maulama wamesema hawa ambao wamefanyiwa hajri kwa ajili ya maslahi ya watu wengine wamefika 70. Na ndio nikamwambia waqala al-Adhra'i la hasra lahu. Na Imam al-Adhra'i akamwambia hakuna mwisho, hawa wako wengi sana tu. Na nikawapa mfano mimi, Miongoni mwa mfano kama nyinyi hapa, kwa mali yangu nyinyi ni mahjurun alayhi, wewe ni mahjur alayka fi hadha almal, yani wewe huna haki ya kufanya nini, wewe umezuiwa. Kwa hivyo wako wengi sana, lakini tutataja wale tuseme ambao ni labda mashuhuri zaidi. Amewataja hapa baadhi yao. Wa kwanza ni rahin. Arrahin niliwatajia mimi pia jana nafikiri. Arrahin hujira alayhi limaslahati man? Bisababi haqqi almurtahin. Arrahin hujira alayhi limaslahati almurtahin. Hujira ala arrahin limaslahati almurtahin. Kivipi? Nani ataeleza haraka haraka? Maana tumezungumzia rahni. Haji Abdul Aziz.
Kumlipa yule ambaye
Kumlipa vipi yani? Eleza kifikihi ya akhi.
lau atashinda kulipa yule ambaye anamdai, atauza ile kitu ambaye
Aha. Aha. Sasa yule amefanywa hajri inamsaidia vipi?
amsaidia kulipa deni lake.
Lau asingefanywa hajri, na yule rahini ikawa anaweza kuuza, mwisho yule akishindwa kulipa deni hatakuwa hana sehemu ya kufanya nini? Ya kuchukua deni lake. Nafikiri nimeweka dhamiri nyingi mpaka ieleweke. Wacha tulete mfano wake. Hamad Amin ni rahin, Boru ni murtahin. Sawa? Hamad Amin ni rahin, Boru ni murtahin. Yamaanisha kuna deni, yani Boru anamdai Muhammad Amin deni fulani, sio? Tuseme Boru anamdai huyu 1000. Si 1000 ya Kenya ama matajiri bana, dola 1000. Taweza wanadaiana dola 1000. Boru anamdai. Boru akamwambia angalia ya akhi, wewe mimi nakujua, mara ushasafiri ushaenda tablighi zako hapa mwaka sijui miezi minne, nipe naitwaje? Nipe rahni. Sitaki kesi bwana. Nipe nini? Nipe rahni. Haya, jamaa akachukua iPhone lake lile, iPhone ngapi? Zimefika iPhone ngapi sasa?
17.
17. Haya, hiyo hiyo kama 20 ama 25. Huwa zapanda ama? Allah ya, alhamdulillah. Sasa sijui zimefika ngapi. Alhamdulillah. Almuhim, mfano hiyo iPhone 17 ni shinga? iPhone 17 zaidi ya laki. Aha, basi huyu alipompa huyu iPhone 17, yule akasikia raha. iPhone 17 zaidi ya laki. Kwa hivyo rahni imefaa ama haijafaa? Maana ya huyu kuweka rahni ni kuwa hawezi kuiuza ile. Si tulizungumza, tushasoma rahni, sio? Maana yake ni kuwa huyu hawezi kufanya nini? Kuiuza. Muhammad Amin hawezi kuiuza ile. Hajri iko hapo sasa. La yajuzu lahu an yatasarrafa fi almarhuni, fi al-ain almarhuna. Hawezi kutasarrafa katika ile. Kwa sababu gani? Kwa ajili ya haki ya murtahin. Kwa ajili ya maslaha ya nani? Ya murtahin ambaye ni Boru. Sio? Kwa sababu gani? Lau huyu angepewa ruhusa, bwana iuze, kisha ifike siku ya kulipa deni, huyu anataka deni, ataichukulia wapi hiyo deni? Ndio maana huyu amefanywa hajri. Kwa hivyo hujira ala rahini limaslahati man? Almurtahin. Tamam. Wa hujira la hii huwa sipendi kuitaja, lakini sasa unajua inasaidia katika kufahamu ama kuzoea kawaid za kifikihi, ndio maana naitaja. Lakini masaili ya raqiq, mtumwa, asli ni kuwa hatupendi kuingia sana kwenye masaili ya watumwa, manake hakuna watumwa, lakini ni muhimu katika fi takwini aqli talib, ni muhimu sana katika kujenga akili ya mwanafunzi katika kufahamu inaitwaje qawaid za kifikihi na nususi. Kwa hiyo nitawatajia, poleni kama yuhjaru ala raqiqi, mtumwa pia ufanywa hajri limaslahati man? Mtumwa anafanywa hajri, yani maana yake kufanywa hajri ni kuwa hauzi, hanunui, kwa maslahi ya nani? Na limaslahati sayyidihi, kwa maslahi ya bana wake. Manake al-abdu wa ma malaka, al-abdu wa ma malaka li sayyidihi, mtumwa na chochote anachokimiliki ni cha nani? Ni cha yule bwana wake. Sasa tukimpa ruhusa anunue na auze, itakuwa yutumia pesa za sayyid, basi anazuiwa. Al-abdu la yajuzu lahu an yabi'a wa yashtari. Hii iko kwenye matni ya Abi Shujaa. Kwanza kuanzia kesho tutakuwa mnakuja hapa na matni ya Abi Shujaa. Iko wapi? Ziko mbali? Mama leta. Matni ziko? Ziko mbali sana vipi? Yani nyinyi tulab.
Ziko nyumbani. Kuna mtu hapa anayo, kuna siku niliitisha hapa, kuna mmoja akatoa, ni wewe sijui. Muwe mwazileta. Toe sasa. Al-abdu aidan yuhjaru alayhi. Yani كيف يحجر عليه؟ لا يجوز له أن يبيع ويشتري إلا، شوف، إلا بإذن من؟ بإذن السيد. لماذا؟ يعني خلاص سيد mwenyewe amempa nini? Amempa ruhusa, na sisi tumemfanya hajri kwa maslahi ya nani? Maslahi ya bwana wake. Fahuwa mahjurun alayhi fi tasarrufat almaliya. Tamam, huwa mahjurun alayhi fi tasarrufat almaliya, lakin la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah, lakin laysa mahjuran alayhi fi alibadat, fayashtaghil bila ishkal. Yeye afanya kazi zake sasa, yani ibada zake yozifanya na hahitaji idhni ya nani? Ya sayyid. Haya, kuna vitu vitatu, kuna ibadat, kuna muamalat na kuna wilayat. Kwa abdi sasa kuna muamalat, kuna wilayat, kuna nini? Ibadat. Tuanza na ibadat, kisha kuna muamalat, kisha kuna wilayat. Hivyo vitu vitatu. Kwenye ibadat tunamwambia ana ruhusa ya kufanya chochote bila idhni ya nani? Sasa ni ibada, sawa? Yani laysa mahjuran alayhi, sawa? Pili, tuko kwenye muamalat, haruhusi kufanya chochote isipokuwa kwa idhni ya, na akipata idhni ya sayyid ana marhaba. Kwenye wilayat hakuna, hawezi kufanya chochote hata kwa idhni ya sayyid. Hawezi kufanya chochote. Wilaya, yani maana tukisema wilaya, hawezi kuwa yeye ni wali, hawezi kuwa ni kadhi, hawezi kuwa ni shahidi. Nafikiri kule mumesoma kwenye matni ya Abi Shujaa, shurutu shahid, shurutu shuhada, masharti ya wale wenye kutoa ushahidi lazima wawe huru. Kwa hivyo ushahidi hana. Wilaya yoyote atasimamia kitu chochote, elewe kama ukadhi na nini, ama atasimamia ndoa, hasimamii ndoa. Sawa. Hapa kwambia kulu majaza wal hajru ala sabi, sikiza kwambia wal hajru ala sabi wal majnun was safih wal mubadhir limalihi wal muflis alladhi irtakamathu ad-duyun wal maridu fima zada ala thuluth wal abdu alladhi lam yu'dhan lahu fi tijara, na mtumwa ambaye hajaruhusiwa katika nini? Katika biashara, hafai huko. Sawa, wallahu a'lam. Sawa, hao ni wa pili, ama ni mtu aina pili ametaka. Kisha mtu wa tatu ambaye ni mahjur alayhi, anamwandika bado sio? Mtu wa tatu ni almarid. Almarid fi ma zada ala thuluth, mtu mgonjwa kwa pesa yoyote iliyozidi thuluthi, fa huwa mahjurun alayhi limaslahati man?
Warith.
Ha?
Warith.
Alwarithin. Huwa mahjurun alayhi almarid fi ma zada ala thuluth. Huyu ni mtu wa tatu ambaye ni mahjur alayhi kwa maslahi ya mtu mwingine. Almarid fi ma zada ala thuluth, ni yule mgonjwa katika kitu ilozidi zaidi ya thuluth, iliyokuwa zaidi ya nini? Thuluth katika mali yake, hafai kufanya nazo vitu vya kheri, yani hafai kutoa sadaka. Aweza kununua, auze, anunue ardhi, auze gari, anunue kitu kingine, aweza, lakini kutoa sadaka hakuna, isihi. Sawa. Maslahi ni ya nani hapo? Maslahi ni ya alwarath. Na ndo maana baada ya kufa yule, wale warithi wakikubali zile khairi alizofanya zinapita. Alhamdulillah, limaslahati alwarithina. Fa idha ajazu sahhat, fa idha ajazuha sahhat. Sawa. Mtu mwingine ambaye ni mahjur alayhi nani? Limaslahati ghairihi ni murtad. Nimesoma ma hukmu almurtad? Akirtadi hukumu yake huwa ni sawa. Ma hukmuhu fi malihi yani? Kisha akifa katika hali ya ridda hukumu yake nini yale mali?
Hakuna.
Naam.
Hairithiwi.
Na akifa katika hali ya Uislamu, yani akirudi katika Uislamu, si akifa katika hali, akirudi katika Uislamu kisha nini afanyika? Arudishwe mali yake.
Sifa kafira.
Yeye waliyadhu billah mertad.
Umesema mali yake anachukuliwa, sawa, umekubaliana naye. Kisha akirudi hukumu yake ni na aregeshewa. Ha? Na akifa katika ridda fanywa nini? Mafakuwa mmetajiwa nyinyi kwenye mlango wa zaka. Ukizungumzia watu ambao ni lazima watoe zaka, ukaambiwa murtad hukumu yake ni nini? Hukumu yake ni hivi, manake ikiwa hivi, manake ikiwa hivi. Wallahu a'lam. Shauri sana. Mungu atupe uhai tusome mukaddima. Wale ambao tutafika kusoma mukaddima, kwenye mukaddima yatajwa, lakini huwa kidogo yataka tafsiri. Almuhim, huyu murtad akifa katika ile ridda yake, waliyadhu billah, yale mali yake inaitwa fei. Inaitwa nini? Fei. Mafakuwa mmesoma kwenye matni ya Biblia kuna kitu chaitwa fei. Umewahi kusikia? Fei, fei lilmuslimina, ile ni mali inakwenda kwenye baitul mali. Ni mali inakwenda kwenye baitul mali. Kwa hivyo ni mali ya nani? Ni Waislamu. Basi yule murtad akirtad tu pap, tumwambia sasa yeye ni mahjur alayhi limaslahati man? Limaslahati almuslimin. Limaslahati almuslimin. Kwa hivyo anazuiwa, bwana huwezi kununua, huwezi. Manake ukifa sasa haya mali ni ya nani? Ni ya Waislamu. Sasa ukitumia utakuwa umetumia mali ya nani? Sawa? Akirudi katika Uislamu tuambie alhamdulillah, barakallahu fik, shika mali yako. Yale mali si ya Waislamu, mali yako. Yeye akifa katika ule ukafiri wake ndio mali ni ya nani? Ni ya Waislamu. Wa illa mali yake anafanya nini? Anarudishiwa. Sawa? Wallahu a'lam. Kwa hivyo hapa pia murtad anakuwa mahjur alayhi. Na hawa ni wengi kama tulivyosema, ni wengi kusema kweli. Ni wengi sana. Haya, sasa twende sasa kwenye matni. Anasema fa min afradi al-awwali. Sasa katika afradi, katika watu ambao wanaingia chini ya ile kigawanyo cha kwanza, yani limaslahati nafsihi. Asema alhajru fil mali, ni kufanywa hajri katika mali, ala safihi, juu ya nani? Mtu ambaye ni safihi. Na huyu safihi ni nani? Wa huwa, sasa aeleza huyu safihi ni nani? Anasema wa huwa, naye huyo safihi almubadhiru limalihi. Almubadhiru limalihi ni mtu ambaye anavuka mipaka, anafanya kama israfu kwenye mali yake. Walmubadhir ay kaan yarmi malahu fil bahr mathalan, kaan yarmi malahu fil bahr. Alhamdulillah. Mtu akona bahari pale, chukua pesa, rusha rusha. Huyu ni safihi. Anakuja kadhi, hakim anasema, hey, chuma wewe bwana ni mahjura alaik, hufai kufanya biashara, hufai kuuza, hufai kununua, hufai kutasarraf katika mali, hufai kutasarraf katika mali yoyote yake, hafai kutasarraf, hafai kuuza, hafai kununua, hafai kupeana, hafai hata sadaka hatoi. Sawa? Huyu ni nani? Safihi. Wa huwa almubadhiru limalihi. Na mara nyingine sio tu kuenda pesa kutupa baharini, mashallah, sio watu wengi wanaofanya hivyo. Mtu yeye naye hutapeliwa. Kila akitaka kununua kitu cha shilingi 100, anaweza kuuziwa kwa 2000. Tena haya yanatokea Nairobi jamani. Nairobi ni kubaya. Anaweza kudanganya. Waweza kuuziwa kitu ni 5,000, wewe uziwe kwa 15,000 na udhani wewe ndio umemgonga yule jamaa. Udhani wewe ndio umemtapeli, kumbe umetiwa skuli hiyo. Skuli yenyewe hata haina jina. Manake weza kwenda simu ya simu. Wewe wadhani yani usifiwe ile simu, usifiwe ile simu, usifiwe ile simu, usifiwe ile simu. Kisha aje akwambie 25,000. Kumbe kitu ni 5,000. Kitu kile asili yake ni 5,000. Kwenye soko cha 5,000. Wewe wao wamekujua, washakuona hivi, washakujua huyu ndiye huyu. Leo tumepata. Haya, kutoka 25,000. Ta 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 ta. Amekuanzia na 25,000. Wewe utafikiria ile kitu ni 5,000 kweli? Kama hujui, utashangaa. Haya haya haya, mumeshuka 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 mumeshuka. Bwana mimi siwezi bwana. 20,000. Yule akwambia umenigonga akhi, nimenunua mimi mwenyewe kwa 19,000 hapa, hiyo 1,000 ndo nini? Ndo faida. Unajua lugha ya biashara tena. Haiwezekani. Mwisho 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 ya akhi, basi hiyo 20,000 mpate chuma. Umeuziwa kitu kwa 20,000 na kitu ni 5,000. Utatii. Wewe umetoka pale wasema mmemgonga yule. Mmemgonga, mmemweza kweli katika kubageni. We, chuma kumbe chajua leo nimepata profit ya. Sasa mtu kama yule ni safihi. Na biashara imeswihi ile maskini. Manake nani amekwambia usijifundishe? Nani? Kwa hivyo biashara imeswihi. Mimi nakumbuka mara tukiwa kule Yemen, wallahi ilitokea nilicheka wewe. Alikuja mmoja, nafikiri ni ndugu zetu wa Afrika ama Yemen. Alikwenda akanunua kitu chenyewe manake Kawaida ukienda wewe Mwafrika ama Yemen utauziwa kwa ile ile bei ya kawaida. Huambii bei kubwa, maana wewe mwenyewe hali zetu ni hizo ya akhi. Walideni mtuzi qarba. Unajua kule kuna na wazungu, kuna na Waindonesia. Wana pesa wale. Wana pesa wale wa Indonesia. Wazungu maarufu. Basi ukaenda pale Mwafrika wapewa tu ile bei ya kawaida. Kama kitu ni 6,000 labda utaambiwa 7,000. Yaani utang'ang'ana urudi 6,000 mbagain labda mpaka 5,500 marhaba. Sasa hicho hicho kitu ambacho jamaa ameuziwa kwa kama 8,000, akaja Muindonesia akasema, ah bwana leo tuko dukani. Yule jamaa maskini tumebagain naye ametupunguzia nyingi. Ehe, nini nafikiri ilikuwa kama flash disk hivi. Nini mzee? Akija akisema yake pale pale kuna huyo Myemen ama ilikuwa ni Mwafrika ashai kununua kile kile kitu. Wallahi hata aliona haya kuzungumza. Maana yake kitu yeye ameuziwa 7,000 ama 8,000, yule Muindonesia ameuziwa 23,000. Na Muindonesia yuitakidi bwana yule amenipunguzia kutoka 30,000. Wallahi amenihurumia sana. Amenipunguzia kutoka 30,000, 7,000 nzima. Ni yani mpaka yule Mwafrika ambaye tulikuwa tumeketi naye ama ni Mwarabu mmoja wao nafikiri ameketi hivi, baada yule Muindonesia shaondoka akasema, ya akhi mimi kile kile kitu ninanunua kama wiki mbili zilizopita kwa 7,000. Wewe wana biashara hataki mchezo mara nyingine bwana. Wana biashara ni hatari. Sasa wewe mtu ambaye ananunua kitu kwa ghubn fahish, kwa ghubn yani kwa inaitwaje, kwa bei ya juu sana,
Sasa kwa hivyo si haramu.
si haramu kwa madhehebu yetu. Wewe kitu za kununua shilingi ukiuze milioni, haina neno. Bora nini? Bora mdomo wako. Bora usidanganye. Usidanganye kitu kwa hivi kwa na hakika. Waambie tu bwana, hiki kitu bwana chauzwa milioni. Wataka sawa, utaki nenda zako. Kwani kuna nini? Kwetu hakuna ati sijui ile inaitwaje ile faida yafaa kuwa sijui ngapi. Kwetu hakuna. Madhehebu yetu wewe una khiari. Si umeinunua shilingi 5? Ukitaka unauza 10, ukitaka unauza 7, ukitaka unauza milioni. Shorta. Sasa ndio hiyo nikasema ni nini mdomo wako, lakini usidanganye. Ukidanganya pata dhambi. Ukidanganya pata dhambi. Almuhimu. Sasa basi, na ukidanganya kama utaweka sifa ambayo haiko pale, na yule mwenye kununua alidhani ile sifa itakuwa hii, asipopata ile ni khiyarul aib. Itakuwa na khiyarul aib yule, tushasoma khiyarul aib. Almuhimu. Sasa hapa turudi katika masala. Mfano huyu mtu ameuziwa vitu kwa ghali sana. Akinunua ananunua vitu kwa ghali sana. Ama yeye akiuza, anatiwa skuli. Yaani yeye akiuza yuauza kwa bei ya chini, maana watu wanamshinda katika kubakeni. Basi mtu kama huyu tutamwambia huyu ni safihi. Kadhi atakuja amwambie bwana huyu ni nani? Ni safihi, hajartu alayka. Amefanywa nini? Hajri. Sawa? Wa huwa almubadhiru limalihi. Na huyu ni mtu yule ambaye anafanya kama israfu katika nini? Katika mali yake. Sawa? La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Asema Sheikh, wa min afradi thani, na katika watu ambao wanaingia katika kigawanyo cha pili. Wa min afradi thani, na katika afradi za ile ya pili, na ile ya pili ni almahjur alayhi limaslahati ghairihi, sio? Asema alhajru ala almuflisi fi a'yani malihi. Hapa hebu rakizu, sijui kama muda uliobaki utatutosha, lakini hapa alhajru ala almuflisi ni mtu azuiwe, afanyiwe hajri, na yeye nani? Ni muflis. Lakini hajri yenyewe inakuja wapi? Fi a'yani malihi, katika mali yake alonayo. A'yan, ain, ana simu, ana pete, ana vitabu, ana nguo, ana nyumba, ana pesa, ziko pesa ziko. Sawa? Zile zinaitwa nini? A'yan malihi. Pale ndo anafanywa hajri. Lakini vitu ambavyo bado viko kwenye dhima, ile haiko kwenye hajri, tueleweni. Wameona safihi? Haya, hapa yataka rakizu ya ikhwan. Mimi niliwaambia mali nilikuwa tuzungumza sijui kwenye nini? Pale pale mwanzo. Wewe ukinunua kitu uweza kununua ain, naweza kununua fi dhima. Mimi naweza kununua kitabu cha yule kwa kitabu, mwambie nakuuzia kitabu hicho kwa kitabu hiki. Nakuuzia kitabu kwa simu, simu hii. Ile ni muayyan. Lakini kuna inaweza kuwa fi dhima, naweza mwambia nanunua kitabu hiko kwa shilingi 100. Ile shilingi 100 nimeiainisha. Ile inakuwa fi dhima. Sasa yule safihi haruhusiwi kufanya biashara yoyote, hata fi dhi haruhusiwi. Hata fi dhima hairuhusiwi. Mfano yule mimi nikamwambia bwana, nipe hicho kitabu cha Yakuti, niuzie kitabu cha Yakuti kwa shilingi 100. Ile 100 naitoa wapi? Ile sawa, mimi nitatoa kwa mali yangu.
Lakini asli katika talafudhi ile ni fi dhimma, ni kitu ambacho kwenye dhima. Sasa akinipa ile yakuti inakuwa yeye ananidai. Ananidai shilingi ngapi? Shilingi 100. Lakini ile shilingi 100 anayonidai, je, ni 100 khas ambayo ninayo ama ni 100 yote? Ni 100, basi ile ni fi dhimma. Sasa safiri hata hii haruhusiwi, lakini huyu muflis anaweza kutasarraf fi dhimma. Hawezi kuja kukwambia bwana angalia nanunua hicho kitabu kwa simu hii yangu hii hapa, haiwezi. Lakini anaweza kukwambia angalia nanunua hicho kitabu kwa simu fulani, simu ya Samsung, simu ya iPhone, sawa? Ama pesa ile ni fi dhimma, anaweza. Lakini shida ni nini? Yule akikubali hiyo biashara ajue yeye pia atangoja wale wenye deni wengine walipwe, yani yeye pia ataingia chini ya wale wanaofanya nini? Wanaodai. Maana yeye itakuwa yanidai. Kwani muflis, mimi niliwaambia jana, muflis ni kuwa mimi madeni yangu yamezidi mali yangu, sio? Kumaanisha haya sasa tuanze kupiga hesabu. Nina deni, Mukhtari yonidai, Abdul Aziz yonidai, wako yonidai. Sawa? Akaja Adam Straw. Akaja Adam Straw, nikafanya biashara naye, nikamwambia bwana niuzie hilo gari kwa milioni 1. Sawa? Ye hajui kama mimi ni mahjur alayya bisababi al-iflas, hajui. Mimi nimefanywa hajri kwa ajili ya maslahi yao wawili. Kadhi atachukua yale mali nilionayo ayauze. Kadhi atachukua mali nilionayo ayauze ili hao walipwe nini? Madeni yao, au vipi? Kwa hivyo nimefanywa hajri kwa maslahi ya hao. Chuma kimekuja, nikamwambia nitaka gari sijui nini. Kwa shilingi ngapi? Kwa milioni. Yeye wajua mimi ni tajiri. Kumbe chuma nimefanywa hajri. Haina neno. Kwa milioni. Ile milioni tumeainisha. Hatujaainisha. Ni fi dhima. Tuambia biashara imeswihi. Ehe, lakini yule atalipwa vipi? Anaingia pamoja nao kwenye madeni. Atangoja mzee. Atangoja. Tumeelewana? Lakini leo mimi nitamwambia bwana niuzie hilo gari kwa ile nyumba yangu fulani. Tutamwambia haisihi. Manake ana al'an mahjur alayya fi a'yani mali. Mafhumu na? Mafhumu? Mutaakid? Wako hajafahamu.
Baada ya kupita
Ngoja, wako hajafahamu. Haki. Umefahamu? Hujafahamu. Sasa ngoja, naam.
Mfano huyu jamaa
Nini?
Sio unauza kwa kitu ambaye
Kama hivyo yani unaweza kusema hivyo muayyan, si lazima iwe inaonekana. Yani mimi naweza mwambia huyu, bwana nanunua hilo gari lako. Kwa nini? Ama nanunua gari, niuzie gari lolote, yani niuzie gari, kisha tataja zile sababu. Si sababu inaitwaje sifa zile. Mwambia niuzie gari, lakini mwambie kwa ile nyumba yangu iliyoko sehemu fulani, tayari ile nyumba anaijua, haiswihi. Hata kama haionekani lakini haiswihi. Lakini leo nitamwambia niuzie gari kwa nyumba. Nyumba tu hivi, mimi pia nimpe nyumba ambayo ina sifa fulani. Inaswihi. Lakini ile nyumba nitamlipa lini? Ameingia chini ya deni, atatii.
Sasa
Mafhum? Kwanza ngoja. Mafhum? Muhammad Amin. Mafhum? Haki swali. Sari sari waqt.
wakati hiyo wakati jamaa amekubali tayari, mfano wewe umekubali, lakini jua wewe ni mahjub na watu wanakudai, pia wanaweza
Kama ni khiyarul majlis ndio. Kama ni khiyarul majlis ndio. Kama ni khiyarul majlis ndio. Haina neno. Haya. Wakati wa khiyarul majlis ama kama alikuwa na khiyarul sharti ile, ha? Anasema min afrad al-hajr al-muflis fi a'yani malihi. Ngoja. Fi a'yani malihi. Huyu muflis wakati gani anafanywa hajri? Si ati hakim anafuatilia kila mtu. Bwana wewe una madeni mangapi? Na una pesa? Huyu anafanywa hajri ikiwa yeye mwenyewe atamfuata yule nani? Hakim. Ama wale wenye deni wataenda watamfuata. Sasa hakim hapa tuliamua na Idris. Ahmad amelala. Haya. Ahmad ndio hakim. Maana amelala. Allah yuinu. Ndio kadhi huyu wa mji wetu. Kadhi mwenyewe ulala ofisini. Allah yahfadhna, Allah yahdina. Kadhi huyo amelala, ati kadhi amelala. Huyo Ahmad. Sasa Abdul Aziz akamfuata yule Ahmad. Ahmad qadhi, ya qadhi alqudha. Ewe qadhi, bwana yule Ahmad ana deni langu. Yule Ahmad ana deni langu. Maana Ahmad ni qadhi na Ahmad ndo mwenye deni. Ahmad qadhi amelala na Ahmad mwingine ni deni. Allah yaini. Sasa Abdul Aziz akaenda, huyu si yudai, yonidai mimi, akaenda akashtaki kwa qadhi. Qadhi yeye, yule Ahmad ana nini? Ana deni langu. Hajalilipa. Qadhi anakuja, mali yako yako wapi? Mali yako ni kadha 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 kadha. Deni ni ngapi? Ama deni zenu nyinyi ni ngapi? Deni ni kadha kadha kadha. Sasa ndo anafanywa hajri. Ikiwa madeni yamezidi nini? Ikiwa madeni yamezidi mali yake. Tamam. Lakini la madeni hata hayajazidi mali yake. Deni 100, Na huwa na pesa mashaallah, mali yake ni 1000, mali yake ni takriban 1000, hafanyiwi hajri. Ataambiwa kadhi tu atamwamrisha, bwana lipa deni la watu, lipa nini deni la watu, sawa. Wa min afradi thani alhajru ala almuflisi fi a'yani malihi, fi a'yani malihi. Sawa, kwanza tumesema anafungiwa asiuze katika mali ya haya. Kuna na kidogo mali atapewa mali kidogo ya kununua chakula chake na familia yake. Manake wewe ukimzuia asitumie pesa, asinunue, atanunua chakula vipi? Fahuwa mahjurun alayhi, lakini alhakim yuayyin lahu malan li nafaqatihi wa nafaqati man talzamu nafaqatihi. Atapewa pesa kidogo ambazo atakuwa ndo ananunua nini? Chakula. Na kama yeye ni mtu anafanya kazi, mfano ni mfanyikazi, basi chakula chake hata hapewi na hapewi, yani hakim hatotoa katika ile pesa yake ampe, itakuwa chakula chake inatokana na ile nini? Kasbu yake. Si anafanya kazi, basi ile pesa inayoingia kwa ajili ya kazi ndio pale pale anaambiwa nunua chakula. Na ikibaki, mfano yeye anafanya kazi ofisini, kila siku anapata labda, mfano kila siku anapata 1000. Kama wafanya kazi kila siku anapata 1000, la basi, sikudanganya, si kazi ya ustadhi, si kazi ya ustadhi. Almuhimu kila siku apata 1000 au tuseme 2000, lakini yeye hahitaji 2000, yeye anahitaji kila siku labda kwa familia yake nzima labda 500 mfano, yani labda hahitaji 500, 500. Basi tutamwambia 1500 kila ukipata ile 2000 ujue 500 ndio ya chakula, 1500 moja kwa moja inaingia kwenye nini? Imekuwa mahjur vizuri. Moja kwa moja ile 1500 ambayo imezidi inaingia kwa mahjur. Sawa? Wallahu a'la wa a'lam. Time na darasa kule siwezi kurefusha. Kwa hivyo tutakuja tuzungumze manil muflis. Akwambia hapa wa huwa shar'an, tutakuja tuzungumzie manil muflis. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.